Oa Mkushi. Oa blaza Mkushi. Oa Odi. Oa blaza Ji.
Vipi?
Ah. Oa fresh blaza. Ah, fresh kabisa. Sasa sikia mpangilio ndombolo. Yaani kila kitu cheki kamilisha.
Aha.
Alafu kipo clear kabisa.
Simu iko wapi?
Acha mapepe sasa na hela rafiki yangu mbona nataka kuyumba. Wewe nisikilize mimi Kontawa kitambo. Yaani watoto wa Kampanyoko hatujai kufeli hata siku moja. Ya mi 6 ya mi 7. Wagwani wote wanaijua. Sema sasa kuna mazingira fulani na mimi nitakunisapoti. Hauna 2000 hapo kwanza?
Unajua nini unazingua wewe? Unajua unazingua.
Ah, sasa hiyo simu iko mbali, kwa hiyo ukinipa mimi 2000 kila kitu kinakuwa fresh. Napata 2000 sipati.
Kwani nikupa 2000 simu inapatikana, si ndio?
Inapatikana fresh tulete.
Sio unaletea mapicha picha.
Hakuna picha picha lolote, yani Van Damme kashakufa na fikiri picha gani. Wezesha mazingira ujipapase popote pale. Alafu sasa sikiliza kitu kingine. Hem, kwanza nipe call kwanza, simu iko simu aina gani? Kwa sababu ule boy tayari nishamseti iko hivi, yani kanyosha kila kitu kitu kile tena.
Wewe simu ilikuwa na aina gani vile? Eh? Simu ilikuwa aina gani?
Oya, leta simu yangu. Sawa, leta simu yangu.
Eh.
Ji, huyu ndo alinichukulia simu, yani huyu ndo aliniibia na alikuwa kavaa hivi hivi.
Eh? Hebu subiri basi, subiri. Subiri basi.
Ah ah,
Subiri
Oh, sister usilete
nipe
kwanza, subiri basi kwanza.
mapepe, usilete mapepe.
wewe,
Oh, tulia tulia
Subiri basi, subiri.
wewe
sister.
Subiri.
Sister.
usinichanganye, nipe simu yangu.
Wewe nini? Hebu subiri kwanza. Subiri.
Wewe
Hebu mwache, mwache.
Sasa.
Vanessa, hebu mwache kwanza, mwache
nimekwambia nipe simu yangu, umejileta
Oya,
kwanza.
mwenyewe.
niachie sister.
Nini huyu ndo amenibia simu?
Subiri kwanza, mwache, mwachie
Simu yangu.
Niachie sasa, sio kama hivyo sasa.
kwanza, mwachie.
Nimekwambia leta simu, simu achile, leta simu yangu.
Vanessa, mwachie. Huyu mimi mdogo wangu, hebu mwachie. Huyu mimi mdogo wangu, mwachie kwanza.
Nipe simu yangu.
Hebu mwache. Mimi mdogo wangu, sikiza.
Niachie basi, mbona kama hivyo nakula tanga ndembo vipi bwana huku?
Mwache afanye kitu chochote. Vanessa, hebu mwachie kwanza, mwachie. Mwachie huyu afanye kitu chochote.
Hapo blaza unajua mimi anijui ujue.
Wewe nini? Simu iko wapi?
Eh?
Simu iko wapi?
Blaza sikiliza, unaniamini mimi?
Simu iko wapi? Yaani simu iko wapi?
Huyu kajichanganya mwenyewe.
Eh? Simu umeka yaani umenisahau eh?
Leta simu yangu bwana wewe.
Neno umenisahau eh?
Ah, subiri basi blaza, subiri.
Umenisahau?
Ah, subiri basi tusipandishiane.
Alafu hizi tabia mbona ukomi wewe?
Ah, tulia sasa.
Eh?
Mimi nilikuwa sijamjua kama ndo huyu.
Bei gani?
Kilo 100,000 hiyo.
Mani. Sasa sikiza nikwambie kakake. Hizi hela hizi nitakurudishia jioni. Hata usijali. Mimi waga sinaga shombovu. Sawa.
Ah, sio na maneno mengi.
Simuite sasa. Siugonge ndio ukagonge.
Oh, sisteri. Oh, sisteri. Mima.
Unajua neno naleta picha picha.
Hamna mwanangu, sio picha la kindi wala kivipi.
Wewe unagonga hivyo wewe makelele yao kama mtu angekuwepo ndani singekusikia wewe.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Nini? Yaani humu ndani kama ingekuwa kuna mtu singekuwa shakusikia saizi wewe. Eh?
Oh, sister Enke. Oh bro. Wewe sasa tunafanyaje?
Tunafanya kuhusu nini? Nataka simu yangu ulione hivi.
Sasa unataka simu yako wakati mtu mwenye ndani hayupo.
We, nataka simu yangu. Unanielewa hivyo? Nataka simu yangu. Hivyo unajua mimi chizi kuliko wewe
Kesho saa 5 nahitaji hela na mambo yangu mengi ya kufanya. Sasa unielewa? Ufanye hivyo.
Wewe nisize nikwambie, na maana wewe mimi uniamini? Niamini mimi jioni lako nakuletea.
Sitaki maneno mengi. Kesho saa 5 nahitaji hela yangu.
Basi usijali kaka, ikiwezekana hata na riba na kuongezea. Si unanijua?
Ah, fanya uhakika basi.
Basi usijali.
Ah, poa tutakutana basi.
Haya poa.
Ah, poa.
chizi unaniletea.
Blaza ujue.
Unanielewa?
Blaza ujue ananikolomea ujue.
Nini?
Ndio hivyo.
Sio nakulomea, si umechukua simu yake?
Nakwambia.
Si umechukua simu yake? Wewe ni kama hiyo kesi. Eh? Eneni? Eneni, naomba unisikie, sawa eh? Vanessa. Unajua mimi mdogo wangu. Sawa? Yaani mama yake una babangu, mimi baba mmoja mama mmoja, mimi mtoto wa shangazi yangu. Umeelewa sijui? Eneni, kabla hajafika saa 12 leo, hiyo simu atakuwa ipatikane.
Ndo awe mpole sasa, sio nikulumia kama hivi.
Wewe tulia.
Awe mpole vipi? Si urudishe simu yake? Si urudishe simu yake sasa. Awe mpole kati umechukua kitu cha kwake. Wewe vipi?
Sawa atapatikana, lakini sio naongea kama hivyo. Yaani unachukulia poa, anakuja tu naongea ongea, unachukulia vipi yani?
We! Usinizoee, sawa eh?
Tuanze tu.
Una bahati kwa sababu uko na blaza. Yaani wewe mchumba tu afu usumbui hata kidogo. Ah, sijui unachukulia poa kweli yani mtoto rafiki yangu.
Poa vipi mwanetu? Kaka kawaida.
Fresh tu mwanangu.
Mbona kama hivyo mwanangu, mbona kinyonge?
Yaani hapa leo ndo nakuja kuamini kichau wangu yani. Kwamba mchongo mchongoma.
Uchawi nini?
Alafu mimi nimeingia kichwa kichwa tayari ushanichoma kichau wangu yani.
Uchawi nini?
Yaani kichau wangu wewe acha tu mwanangu yani. Yaani hapa nilipo mwanangu sielewi mpaka sieleweki yani.
Uchawi nini sasa mwanangu?
Yaani hapa nilipo mwanangu nafikiria mara tatu tatu mwanangu afu majibu hayaji mwanangu yani. Yaani nafikia stage mpaka nawaza kabisa kwani mwezi wa sita mimi kwangu mimi unapigwa na nini? Mimi sijawahi kufanya jambo mwezi wa sita afu likatiki likaenda hivi street. Kila mwaka, kila siku, kila miezi. Ikifika mwezi wa sita mimi kila dili nitakalolicheza mwanangu yani, lazima lifeli.
Sasa nipangilie mazingira mimi mwenyewe nielewe hapo nakuwa unanichanganya mwanangu, unaniacha njia panda.
Yaani wewe acha tu mwanangu dili mwanangu yani mchongo umekuja kuwa mchongoma ni mwanangu yani. Yaani kila kitu kupokisha hivi. Yaani ile ndunda nilikuwa tayari nishatimiza kila kitu kimekuwa fresh. Mambo yamepinduka yamekaa hivi mwanangu. Goma limekuwa ng'onywa li mwanangu limeharibika.
Sasa hapo uchawi nini? Sababu hapo yani ile naenda kwenye nini kwenye mstari mimi nikuelewe mwanetu.
Yaani mwanangu nilipokuwa nimeshuka mwenyewe yani kutoka mwanangu Debe Natali huko. Nikajua mwanangu mambo fresh au sio? Nimeshuka mwanangu yani. Nimefika pale kati pale nikaja kukutana na mshamba mmoja. Boga tu mwanangu, si unajua kajilengesha kaingia kwenye njia. Nikapita naye.
Du.
Kupita naye kweli mwanangu, Mungu kabisa bonge la mbala. Ili mwanangu la kwenda mwanangu macho matatu galaxy mwanangu naiona kabisa kama hapa sio mikono mitano, minane, misita, misaba mpaka 10.
Du, sasa uchawi nini? Silete tukalisukume hapo. Wewe mbona umekamatia ste?
Nimekamatia mwanangu, si maana nikakwambia mwanangu mambo yenyewe yameharibika mwanangu. Mambo yenyewe yameharibika mwanangu.
Wateja wapo kama vipi tulisukume?
Yaani uchawi ni kwamba vipi? Mimi nilipolipiga ile dude mwanangu yani.
Ndio.
Kumbe yule mtu wenyewe nilompiga mwanangu shemeji yangu. Demu wake blaza.
Du. Sasa hapo sema blaza sijajua mwenetu.
Blaza kajua. Na amenifuata mpaka kule mwanangu yani. Kaniona ni dunda hivi na hivi. Ndio huyu mwizi wangu. Kanikamata kanikunja. Mwizi wangu ndio huyu, katoa macho nafikiri yule sisteri mwanangu kama mwanaume. Kakamata kolomelo mwanangu anacheza nalo mwanangu mtoto wa kike kama mwanaume mwanangu. Oa. Kwanza sugar mami ili hapa ili mwanangu alivyokamata kolomelo. Mate akawa yapite aendi juu.
Du.
Nikabidi niwe mnyonge nika cool down.
Sasa kajuaje sasa mwenetu nawe kama sio unanilocha? Mbona liko wapi mwana?
Bala alipokuwa Mima. Cha kufanya kitu kimoja kwa sababu amekuja kicha wangu. Tutoke hapa mpaka kwa Mima tumtafute popote pale. Tukachukue mbala tumrudishie.
Sema baridi haina uchawi.
Tutoke.
Tujijenge mwana.
Ah, mwanangu nilikuwa sio hivyo mwanangu.
Sasa sema mmoja unakuwa unachanganya mwanangu.
Karibu.
Wewe unafanya nini humu ndani?
Nimekaa.
Mwenye chumba iko wapi?
Ametoka.
Kwa wewe umeamua jimilikishe chumba ikiwa mwenye chumba katoka, si ndio?
Wewe hiyo haikuhusu.
Nisikize nikwambie wewe mpumbavu. Mimi chizi unajua. Tena mimi chizi mpaka bwana wako mwenyewe alikuwa humu ndani ananijua. Nisikize nikwambie, naomba utoke sasa hivi. Toka humu ndani, toka nenda nje.
Wewe, mimi sio mtu atamtalila, eh? Sawa eh? Kama ulivyokuja unaweza wewe ndo ukaondoka.
Mimi nakuona kama kahaba tu umeokotwa, umeletwa kwa mara moja tu, style ya mara moja umekuja umejimilikisha, si ndio? Kumbe wewe unijui eh? Unijui? Mimi chizi wewe.
Tuondoke.
Dada tulia. Dada tulia. Huyu mwandazimu mmoja anaona mimi wewe. Wewe usiniletee dharau. Muulize bwana wako ndo ananijua vizuri.
Tuondoke Mima.
Takuonyesha show wewe.
Mima, Mima tuondoke.
Dada niache bwana, huyu mjinga tu analeta ujinga.
Mima, hebu tuondoke. Nimekwambia tuondoke Mima.
Nisikize nikwambie, nitakuonyesha.
Nisikilize mimi, tuondoke Mima.
Akija bwana wako mwambie nilikuja.
Mima, hebu tuondoke.
Haki ya Mungu, wanawake sisi changamoto sana. Da! Hatari.
Mima, Mima, twende.
Dada nia. Wewe dada, mbona unapenda wewe mbona unapenda mambo ya unyonge unyonge?
Nimekwambia Mima twende, mbona usikii? Mima, hebu twende. Hebu nisikilize kwanza Mima. Wewe yule dada unamjua?
Mimi nimemjulia wapi na kati nakuja namuona katika chumba cha wanangu humu ndani?
Yule dada ni dada yake na Emi.
Nini?
Dada yake Emi.
Yaani kumbe Emi ni snitch kiasi hichi. Siku zote hizo anajua kama dada yake anatoka na bwanangu mimi, afu tena kanyamaza kimya, akija kwangu kama hakijatokea kitu. Sasa nisikize nikwambie, huyo Emi kwanza kichwa changu anakijua, michizi wa machizi, ananijua vizuri na namfuata huko huko kwao.
Ah, Mima, Mima, hebu nisikilize. Twende nyumbani. Ah, Mima tuondoke.
Wewe dada, mbona unapenda unyonge bwana wewe? Wewe unapenda unyonge unyonge.
Mima, nimekwambia twende nyumbani.